Ni kwa neema Bwana umetupatia neema hii ya kuwa hai mpaka muda huu. Tuko mbele zako tukiwa na shukurani kwa mioyo yetu kwa uzima uliotupa. Lakini pia tunashukuru kwa sababu umetutengenezea nafasi ya kuja mbele zako na kujifunza kutoka kwako. Maana wewe ndio mwalimu mwema. Umetuagiza ukituambia jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Wewe kwako kuna raha, kwako kuna amani, wewe kwako kuna mafunzo yenye kweli. Tuko mbele zako kama watoto wako, tukiwa hapa kama wawakilishi, na wale wengine wote ambao umewakusudia watakaokaa chini na kusikiliza, wewe ukawe mwalimu kwao, maana wewe ndio mwenye maarifa yote. Maarifa yote yamesitirika kwako, ufahamu na uelewa vina wewe Bwana. Tunapopata nafasi ya kuja mbele zako ni kwa sababu umetualika ukiwa na kusudi jema la kutupatia maarifa yatakayotusaidia na kutushika, hasa na maalum kwenye eneo hili la ndoa. Tunajikabidhi mbele zako tukimruhusu Roho wako Mtakatifu, yeye aliye mwalimu mkuu katikati yetu na ndani yetu, atufundishe, atupe kujua na kuelewa, atupe na kusikia na kuona yale ambayo unataka tuyasikie tuyaone tunaposikia, tuyaelewe tunaposikia, maana ufahamu na uelewa unatolewa na wewe. Tunaikabidhi ibada hii na kipindi hiki chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Ratibisha kila kitu ambacho kiko mbele yetu, ukitusaidia kuelewa na kusema sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Tunakabidhi ibada hii mbele zako. Amen. Amen. Amen, amen. Karibuni sana wapendwa watazamaji wetu katika kipindi chetu kingine tena, kipindi maalum kabisa cha Table Talk. Ni kipindi maalum kwa ajili ya kujifunza, na tunajifunza kwa sababu tunaendelea kuishi. Ili mradi bado uko hai, kuna jambo ambalo leo ulipaswa ulijue, jana hukuwa unalijua. Kwa hiyo ili upate kitu kipya ni lazima uwe na moyo uliofunguka kupokea jambo jipya. Karibu sana, tunakukaribisha kwa moyo wa utayari wa kujifunza. Na somo letu la leo tutakalokuwa tunajifunza ni somo ambalo lina kichwa kinachosema mambo ambayo mke huyahitaji kutoka kwa mume wake. Mke huyahitaji kutoka kwa mume wake. Kwa ni mambo ambayo ni maalum kabisa kwa mke kuyatarajia ili apate kukaa kwa amani, kwa maana nyingine, au kwa mafanikio kwenye ndoa yao. Kwa hiyo tunaomba sikio lako, tunaomba moyo wako ukiungana pamoja nasi katika kipindi hiki ili uweze kupokea na kujifunza kitu kipya kitakachokusaidia kuchukua hatua moja nyingine katika maendeleo na ustawi wa ndoa yako. Karibu sana. Hapa ni HOEM Heaven on Earth Ministry, tupo Tabata Kinyerezi, karibu kabisa na roundabout ya barabara ya kuelekea airport Kinyerezi kutoka Segerea. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Amen. Nianze moja kwa moja kwa kumkaribisha mtoa mada wetu wa leo, mtumishi wa Mungu Madam Catherine Kiondo, Mrs. Ibrahim Hatib. Mimi naitwa Marian Alfaxad Tutuba. Karibu sana, ni mchungaji msaidizi wa HOEM Ministry. Karibu sana.
Napenda kuwashukuru wote ambao mmeungana pamoja nasi na ambao mko tayari kupokea maarifa ambayo Roho Mtakatifu ameyaachilia ili kwenda kuhudumia ndoa zetu. Kama kiongozi wetu alivyosema hapa kwamba mada yetu leo inasema mambo ambayo mke anayahitaji au huyahitaji kutoka kwa mume wake. Kuna vitu ambavyo mke au wake siku zote huwa tunavihitaji kwa waume zetu ili mahusiano yetu yaweze kuendelea kuwa na ile bondi, yaendelee kukua na ule uimara. Kuna vitu ambavyo sisi wake huwa tunavihitaji kutoka kwa waume zetu ili ndoa iendelee kuwa yenye furaha, ili ndoa iendelee kuwa yenye amani, ili kila mmoja akapate kukaa kwa kusema kwamba kweli nimeingia kwenye ndoa na ninaifurahia ndoa yangu. Kwa hiyo kwa upande wa mke kuna vitu ambavyo huwa tunavitarajia kutoka kwa mwanaume.
Kuna vitu ambavyo tunatamani kwamba mume awe anavifanya. Kuna vitu ambavyo tunatamani kuona kwamba mume wangu kuna kitu ambacho ananifanyia, ambacho akinifanyia hicho ndicho ninaona kwamba mume wangu kweli ananipenda. Kwa ni vitu ambavyo tunaweza tukaviona ni vitu vidogo vidogo sana, lakini kwa namna moja au nyingine kwa wake vinamata sana. Yaani ni vitu ambavyo ni vya muhimu. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi ili ukapate kwenda kujua hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tutavisema siku ya leo, ili vikapate kwenda kukusaidia utakapokuwa unakifanyia kazi wewe kama mume, utakapokuwa unavifanya kwa mke wako. Basi kwa kuanza, naomba nisome kutoka kile kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 5, alafu tutaendelea. Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 25. Kama una Biblia yako unaweza ukafungua pia ili ukasoma, ili tukasoma wote kwa pamoja, ili usije ukadhani kwamba labda ninasema au ninasoma tu kutoka sehemu nyingine. Ninasoma kutoka kwenye Biblia Takatifu. Efeso 5 kuanzia mstari wa 25. Neno linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Mstari wa 26 unasema, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Nitaruka kwenda mstari wa 28. Unasema, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Hapa anaposema huulisha na kuutunza, amejumuisha tu kwa sehemu kwamba yani mwili wako wewe kama mwanaume unaweza unaufanyia yale yote ambayo ni mazuri, yale yote ambayo ungependa kuona kwamba mwili wako unaufanyia. Kwa hapa ameweka tu kwamba huulisha na kuutunza. Kwa hiyo yani inajumuisha yale mazuri yote ambayo unaweza ukaufanyia mwili wako, kwamba sasa unavyompenda mke wako unatakiwa umpende mke wako kama ambavyo unaweza ukaupenda mwili wako. Kwa kile ambacho upendi mwili wako upate au mwili wako ukipate au ukifanyie, ndivyo inavyotakiwa pia hata kwa mke wako ufanye hivyo hivyo, kwa sababu unavyopenda mwili wako na maana ndivyo unavyotakiwa umpende na nani, na mke wako. Ndivyo maandiko yanavyotuambia hapa. Ukisoma huo mstari wa 20 anasema vivyo hivyo imewapasa bali liwe, mstari wa 20 anasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Yaani wewe mtu ukipenda mwili wako, ina maana huwezi kufanyia kitu ambacho ni kibaya. Huwezi ukafanyia kitu ambacho unaona kitazuru mwili. Kwa kuna namna ambayo utatakiwa unampenda mke wako. Kwa hii ni amri ambayo Mungu aliitoa kwa wanaume. Ni kitu ambacho upendo ni kitu ambacho ni cha lazima Mungu alikitoa au amekileta kwa wanaume. Yaani sio kwamba amekipendekeza tu kwamba sasa nawashauri muwapende wake zenu. Hapana. Hilo ni hitaji ambalo Mungu alijua kabisa kwamba wake wanahitaji kupendwa na waume zao. Tena akatoa kabisa mfano kama Kristo alivyolipenda kanisa, kwa sababu alijua kwamba kanisa lilihitaji upendo kutoka kwa Kristo. Kwa hiyo ndivyo hata wake tunahitaji upendo kutoka kwa waume zetu. Tunahitaji kuona waume zetu wanatupenda. Kwa hiyo ndio maana Mungu ameleta hilo, ni agizo, ni maelekezo kwa wanaume kwamba wanaume, enyi waume, wapendeni wake zenu. Kwa hiyo amewaagiza. Kwa hiyo sasa wanaume wanachotakiwa kufanya ni kufuata yale maagizo ambayo Mungu ameagiza kwao, kuwapenda wake zao. Ile mstari ya 20 ndio anaonyesha kabisa unawapendaje kama Kristo alivyolipenda kanisa. Lakini pia akaongezea kama jinsi unavyopenda mwili wako wewe mwanaume, ndivyo ukapate kumpenda na mke wako. Ina maana kama kuna ubaya wote ambao hutatamani kuona unafanyika kwenye mwili wako, ndivyo ambavyo utamani kwamba huo ubaya usifanyike kwa mke wako pia. Kama kuna kitu ambacho unaona kwako wewe ni mzigo, pengine unaona kabisa mimi kufanya jukumu fulani mimi kwangu huo ni mzigo. Kwa hiyo basi angalia pata kwa mke wako kwamba hivi ningekuwa mimi ndo nafanya hilo jukumu, afu unaona kabisa mimi nikifanya kwangu ni zito. Kwa hiyo ina maana hata kwa mke wangu pengine naye kwake ni zito. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kiasi kwamba ninavyompenda mke wangu ni kama ninavyopenda mwili wangu. Kwa hiyo kile ambacho mimi sipendi kukifanya, kwa hiyo ni ajibu kwamba pia hata mke wangu hapendi kukifanya. Kwa hiyo tafuta namna ya kuonyesha kwamba unamjali pia mke wako, kwamba pia naye asiweze kufanya hilo jukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hilo ni agizo ambalo tumepewa kwamba ni kitu cha lazima kwamba wanaume wanatakiwa wawapende wake zao. Na katika kuwapenda huko unatakiwa uwapende kutokana na jinsi walivyo. Sio kwa sababu amekupikia, sio kwa sababu umekuta nyumba iko vizuri. Unampenda kwa vile jinsi alivyo. Hata kama bado ana tabia mbaya, bado neno linatuambia kwamba tunatakiwa kuwapenda wake zenu. Unatakiwa uwapende hata kama unaona bado ana vitabia havijaisha, bado kuna vitu ambavyo vinaleta ugumu ndani yake, vina ambavyo ulikuwa unatamani aviache lakini bado hajaviacha, ukasema mimi sana nampendaje mtu mwenyewe kila siku namwambia hicho hicho hafu haachi. Hapana, hilo ni agizo, unatakiwa umpende. Ndio maana Kristo alilipenda kanisa. Mungu alitupenda kwanza. Alitupenda kabla hata hatujatolewa katika ile hali ya udhambi. Alianza kutupenda. Ndipo baadaye akaja akamtoa sasa mwana ili sasa aje atusafishe na tukapate kukaa katika utakatifu. Lakini kumbuka alitupenda kwanza kutokana na kwamba tuko katika dhambi, lakini bado alionyesha ule upendo. Kwa ndivyo hata mume anatakiwa ampende mke wake, haijalishi bado mke ana tabia gani ambazo yeye mume hazimpendezi. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa kusema hilo nisome kile kitabu cha Warumi 5 ili nikuonyeshe hicho kitu, ili usije ukasema kwamba tunasema kutoka kwenye akili zetu. Warumi 5 mstari wa 8. Kitabu cha Warumi 5 mstari, neno la Mungu linasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa tulikuwa bado tuko kwenye dhambi. Ukisoma kwenye version za Kiingereza zinasema kabisa, zinaonyesha kabisa kwamba Mungu alitupenda tungali tukiwa bado wenye dhambi, ndipo akaja kumtoa Kristo. Kwa hiyo tunaona kabisa anavyosema kwamba upende kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo hata Kristo analipenda kanisa hata kama bado lina madhaifu, bado analipenda kanisa. Hata kama bado kuna vitu havijakaa sawa kwenye kanisa, bado analipenda kanisa. Kwa hiyo halipendi tu kanisa kwa sababu labda linamsifu au linamtukuza, analipenda tu kwa sababu tu jinsi vile lilivyo. Kwa hiyo ndivyo hata mke unatakiwa, hata mume unatakiwa umpende mke wako kama jinsi yeye alivyo. Kwa sababu upendo chanzo chake ni Mungu. Mungu ndio chanzo cha upendo. Tunajua ile Yohana wa kwanza imetuambia kwamba Mungu ni pendo. Mungu, kama Mungu ni pendo, na maana chanzo cha upendo ni Mungu. Kwa hiyo hata wewe mwanaume unapotaka kumpenda mke wako, humpendi wewe kutoka kwa akili zako au kwenye hisia zako. Ina maana source lazima iwe ni Mungu ili ikusaidie wewe kumpenda mke wako. Kwa hiyo ukijiona kabisa kwamba unaona kabisa mimi upendo wangu hapa sina, unajua tu kabisa hapa bado huja connect na ile source ambayo ndio upendo mkuu. Kwa hiyo ule ndio utakao kusababisha wewe kuweza kumpenda mke wako.
Amen. Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naomba nikupe pause kidogo hapo kwa kuuliza swali moja.
Karibu.
Wakati unaendelea kutoa maana ya upendo, ukasema kwanza upendo ni lazima. Kabla ya maana, upendo ni lazima. Yaani ni amri Mungu amewaamrisha wame zetu watupende, hata kama hatuna vile vitu ambavyo vingeweza kuwashawishi watupende, kwa sababu Kristo alitupenda sisi tungali wenye dhambi. Hatukuwa na kitu ambacho kilikuwa kinamshawishi Mungu atupende ndio amtoe Yesu Kristo.
Kabisa kabisa.
Alianza kumtoa Yesu, alafu ndipo akaanza kuuonesha upendo wake kwetu kwa kumtoa japo tulikuwa wenye dhambi. Kwa hivyo ndivyo wanaume pia wanavyopaswa kufanya.
Ndio.
Sawa. Sasa kuna kitu wakati unakiongea hapo ukasema, wakati kwenye Waefeso pale uliposoma kwamba kama ambavyo mwanaume anaufurahia au anautunza mwili wake, hauchukii mwili wake, hauumizi mwili wake, haupigi mwili wake, hauharibu mwili wake, ndivyo ambavyo anapaswa amfanyie mume wake, mke wake, kwa sababu neno la Mungu limetoa ulinganifu wa mwili wake kama mke wake.
Ndio.
Kwa hiyo ukasema kwa mfano mtu kama kuna jukumu yeye hapendi kulifanya, unaona linakuia gumu au linakuwa zito au linakupa changamoto fulani, alafu ndio unataka ulisukumie kwa mwenzio. Sasa kuna kitu hapo ulikiongea ukasema kama wewe haulipendi jukumu hilo, then uangalie namna ya kufanya kumconsider, kumfikiria pia mwenzio kwenye jukumu hilo. Naomba utufafanulie kidogo hapo.
Sawa sawa.
Nilikuwa nataka tu ufafanuzi hapo.
Sawa sawa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikitokea kwenye hiyo hali kwamba kuna kitu labda tuchukulie tu mfano, wewe mwanaume hupendi kuosha vyombo, lakini utataka kila ukija mbona vyombo vichafu, mbona nini, lakini hukonsidi kwamba wewe ukiachwa hapo huwezi kuosha vyombo kwa sababu mimi sipendi kuosha vyombo.
Sasa hiyo haitakiwi, kwa sababu wewe unatakiwa umpende, uangalie kwamba yule mwanamke naye pia kuna namna ambayo pengine kwa namna moja au nyingine hapendi kuosha vyombo, lakini kwa sababu tu ni mama pale nyumbani anatakiwa ahakikishe mazingira yamekaa sawa. Kwa hiyo itamlazimu yeye lazima avioshe. Kwa hiyo inapokuja pale usije ukaanza tu kulaumu, mbona leo mnaona hali nyumba imekaa vibaya, mbona naona vyombo havijaoshwa, mbona unaona kuna uchafu, kuna uchafu na nini. Lakini unatakiwa sasa utazame kwamba sawa, mimi siwezi kufanya, mimi nachukia sana kuosha vyombo, siwezi kuosha vyombo, au yani ninaosha lakini yani tu sina namna. Basi chukua hata namna ya kuonyesha kwamba unaweza hata ukaenda kukifanya mwenyewe kwa sababu tu ukipendi, lakini mwenyewe mwili wako hautaki kukifanya. Basi na wewe nenda yani fanya kwa kumsaidia, kwa sababu unampenda pia mke wako, kwamba mimi mke wangu pia sipendi kuona pia naye kila saa anaosha vyombo, si ndio? Kwa msaidie hata kama ukipende, kwa sababu maana ni kitu ambacho mwili wako hutaki kukifanya. Sio basi kwa sababu mwili wako hutaki kukifanya basi unataka ukisukumizie kwa mwingine. Huo unakuwa sio upendo. Kwa sababu kama unapompenda mtu utataka kile ambacho wewe utake upende ufanyiwe, basi na mwenzako naye asifanyiwe. Pia ndio neno linalotuambiwa, kile kitu ambacho wewe hutaki kufanyiwa usimfanyie na mwenzio. Kwa kama unaona mimi sitaki kukua kila wakati naosha vyombo, basi tafuta namna naye ambayo utamsaidia mke wako, basi asiwe tu kila wakati, au hata kama anaosha kila wakati, basi usiwe mtu wa kulaumu ukikuta siku vyombo vimekuwa vichafu. Take your action na wewe ya kwenda basi hata kuchukua kuviosha, au tafuta namna ambayo unaweza kusema basi tushirikiane tuoshe wote kwa pamoja. Kwa sababu unaonyesha ile kwamba hata ningekuwa ni mimi pengine nimefanya kazi sana asubuhi mpaka jioni nimechoka, imefika namna sasa nimeshindwa hata nimekosa nguvu za kusema kwanza naosha vyombo. Kwa hebu ngoja basi nisimlaumu kwa sababu sijui siku nzima alikaaje. Kwa sababu what if mimi ningekuwa nimekaa hapa nyumbani siku nzima, ningefanya kazi gani? Kuna watoto, pengine kuna wageni walikuja, pengine kuna vitu ambavyo nitakiwa kuvifanya kama mama. Je, ningekuwa ni mimi ningeweza kufanya hivyo vyote? Alafu na mtu cha kwanza naanza kumlaumu, mbona hujafanya moja mbili tatu? Mbona vyombo vile viko vichafu? Wakati mwenyewe najua mimi mwenyewe nikiachwa hapa hata tu kususa kikombe cha chai ni shida. Nitakunywa chai nitaenda kukiweka pale. Kwa nini mkunywa chai wakati unajua kabisa mimi mwenyewe siwezi, sipendi kuosha vyombo? Basi kwa sababu nimekunywa tu kikombe cha chai, nikifika pale japo nitakisuza ili vyombo visiwe vingi. Hata kama mke wangu akija kuosha anakuta vyombo sio vingi. Kwa hiyo nitakuwa at least nimemrahisishia. Sio tu kwa sababu na mimi najua mke yupo, nitakunywa chai nitakitupa pale. Mchana nikila nitakitupa, au saa nyingine naviacha hata hapo mezani, yeye ndo aje aondoshe. Onyesha kumsaidia.
Okay. Nimependa hiyo sehemu ya mwisho zaidi uliposema onesha kumsaidia. Na hii attitude au mtazamo wa kuonesha kumsaidia ni pamoja na kuto kumlaumu au kumuonesha kwamba umechukizwa na ile hali ya kwamba labda hajafanya jukumu fulani.
Kabisa.
Vyombo ni mfano tu, jukumu fulani ambalo kimsingi hata wewe ungeliangalia kuna namna kwako lingekuia gumu. Kwa kama unaona hivyo basi unamsaidia aidha kwa kumsaidia au kwa kuto kumtupia maneno au kwa kuto kumuonesha kwamba umekuazika kwa sababu hiyo, ili umtie moyo, umpe kuona amependwa katika eneo kama hilo.
Sahihi. Yeah. Hujapenda kabisa.
Asante sana, nimeelewa. Basi unaweza ukaendelea na points zingine.
Sawa sawa. Sasa hebu tuangalie, tumeona kitu kikubwa ambacho mke anakihitaji ni upendo kutoka kwa mume wake. Mke anahitaji kupendwa, na kupendwa huku mke atatamani aone upendo kuanzia kwenye mawazo ya mume wake, aone upendo kwenye vitendo vya mume wake, aone upendo kwenye maneno ya mume wake. Kwa kwenye hivyo vitu vitatu ndio wake mara nyingi tunavitazama. Hatusemi tu kwamba ananipenda, ananipenda. Hapana, tutatamani kuona anawazaga nini, huwa kwenye akili yake huwa anawaza nini? Anawaza kunipenda, ananifikiria, anavotenda, matendo yake yanaendana na upendo, kwamba anasema kwamba ananipenda, maneno yake anayosema yanaonyesha kunipenda. Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo tunavitazama. Kwa hiyo tutaviangalia hivyo vitu ambavyo yani kwa namna ambavyo mume utatakiwa kutuonyesha sisi upendo, na vile vitu ambavyo sasa tukiona kwamba hiki amefanya hiki mume, tunasema kweli hiki mume wangu ananipenda, kweli ametenda hiki, ameniambia hili, kweli mume wangu anaonekana ananipenda, au inaonekana kwamba ananiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, tunapenda kuambiwa na kupenda, au uwe na nisemeje, uwe na namna ya kukua unamwambia mke wako unampenda mara nyingi nyingi. Tunapenda kusikia tunaambiwa tunapendwa, kwa sababu maneno siku zote yana nguvu. Kama maneno yana nguvu, utakapoendelea kusema unanipenda, kuna kitu unakijenga ndani yangu, kuna kitu unakitengeneza ndani yangu. Lakini pia kumbuka, mwanaume huwezi ukamwambia mke wako unampenda Hujaanza kutengeneza mawazo ya upendo ndani yako. Kwa sababu utakapokuwa kwenye mawazo ya kupenda ndipo utakapokuwa unajikuta hata unaamka asubuhi, mke wangu unajua nakupenda. Nakupenda. Umetoka kazini au kuna muda mchana umepata muda umempigia simu au umemtumia message nakupenda. Kwa sababu kuna mawazo ambayo yanajengeka ndani yako, lakini huwezi ukajenga mawazo kama haujaweka mawazo ya upendo ndani yako. Kama moyo wako haujajaza maneno ya upendo, kama moyo wako haujajaza fikra za upendo ndani yako, huwezi automatic, huwezi ukawa unamwambia mke wako unampenda mara nyingi nyingi, kwa sababu sio kitu kilichopo ndani yako. Kwa sababu neno linatuambiaje? Neno linatuambia kinywa cha mtu huyanena yale ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo mume, huwezi ukanena na kupenda kama moyo wako haujajawa na upendo wa mke wako, kwa sababu mke wako ndio first priority. Kwa hiyo kama hujakaa kuwa unamfikiria mke wako mara zote, kuweka mawazo ya upendo ya mke wako mara zote, moyo wako ukajawa na vitu vingine, ndio maana itakuwa ni rahisi sana kujikuta wewe unamkaripia mke wako, kujikuta kila unamsemea maneno ambayo ni makali, unasema maneno au ndio ile una kila saa, sababu tu unakuwa hujajenga mawazo ya upendo ndani yako. Lakini upendo ukijaa ndani yako, utajikuta tu, yani kwanza utajikuta muda wote unafurahi. Ukimwona tu mke wako unajua ninakupenda. Au utajikuta tu ile neno linatoka automatic. Na likiwa ni genuine, tutalijua kwamba huyu mtu amesema kweli ananipenda. Lakini likiwa vinginevyo unasema tu kwa sababu nitimize wajibu kwamba nimwambie mke wangu, kwa sababu anasema atoe tunawaambia nakupenda. Tutajua tu kwamba hili halijatoka moyoni. Kitu kinachotoka moyoni kinakutana na moyo wangu, lazima nitakifeel kwamba hapa kweli kaniambia ananipenda na kweli amemaanisha. Lakini pia kuna hii hali kwamba wanaume wanapenda wana assume tu kwamba huyu si nimeshamuoa, kwa anajua nampenda. Hapana, tunakosea. Kwa sababu siku zote wanawake tunatamani kusikia. Tunatamani kusikia unatuambia unatupenda. Neno la Mungu lenyewe linatuambia ukisoma ile Warumi 10:17 kwamba chanzo cha imani ni nini? Ni kusikia. Kwa imani yoyote inakuja kwa kusikia. Kwa hata imani ya kusema unanipenda, ya kusema kwamba kuamini kwamba mimi unanipenda, ni lazima nisikie.
Sawa sawa.
Kwa ni lazima nisikie kwamba nakupenda, ndo na naendelea kujenga sasa ile feeling kwamba mume wangu ananipenda. Kwa hiyo the more unazidi kuniambia, ndipo the more ninavyozidi kuamini na kuamini na kuamini. Kwa hiyo ukiacha kusema na kusema tu mimi nimeshamuoa, kwa sababu nimemuoa anajua anampenda. Mimi nitakuwa natamani niendelee kusikia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo ni jambo mojawapo.
Sawa sawa. Asante sana. Asante sana kwenye jambo hili la kusikia ambako kunatengeneza imani, kwa sababu imani yoyote inakuja kwa kusikia.
Ndio.
Unajua hata ukiambiwa unaumwa au una ugonjwa, unakuwa huuoni huko kwenye mwili, ila mwili utaitikia. Utaitikia, nimeambiwa naumwa UTI, kuna namna UTI waga inakuwa, tumbo litauma, baadaye mwili utaanza kuitikia kile ulichoambiwa kwa sababu umeamini baada ya kusikia. Kwa hiyo ukiambiwa tena, hasa ile inayotoka kweli ndani ya moyo, utatengeneza imani, na hii imani itakufanya ufanyike vile unavyopaswa kuwa kwa mume wako.
Yeah. Ndio. Yani itakujenga.
Asante sana. Yeah.
Labda hapo nimalizie kwa kusema kwamba unaposema kwamba tunatakiwa kumwambia mke wako nakupenda, usimwambie tu mke wako nakupenda unapokuwa in a good mood au unapokuwa tu kwamba leo nina furaha basi ndo nitakuwa namwambia nakupenda. Hapana, unatakiwa uonyeshe hisia zako hata mnapokuwa mnapitia hali ngumu pengine ya kimaisha au kuna changamoto mnaipitia kama familia. Hautaki kuacha kuonyesha hisia zako kwa mke wako kwa kumwambia nakupenda. Kwa sababu hiyo pia shetani anaweza akaitake advantage, ukajikuta akapaile hapo changamoto inatoka hii inakuja nyingine, inatoka hii inakuja nyingine. Utajikuta mwezi umekata hata hujawahi kumwambia mke wako nakupenda. Kwa sababu tu wewe unakazana, umefocus kwenye yale matatizo. Lakini ukijitune na ukajenga mawazo ya kumpenda mke wako, kwa hata ukijikuta hata mkiwa kwenye changamoto, mna changamoto gani, mna kitu fulani mnapitia, automatic utaendelea kuonyesha hisia zako kwa mke wako, kwa sababu ni kitu ambacho tunatamani kukiona kwa waume zetu. Tujue hisia zenu wakati wote. Kwa tunazijua, haijalishi tunakutana na nini, haijalishi tuna changamoto gani, tunatamani kujua hisia zenu kuhusu sisi. Mna hisia gani saizi hivi saizi bado ananipenda au ameniacha au bado ameacha kunifikiria? Kwa sababu utakaponiambia nakupenda nitakuwa najua kwamba kwa huwa ananifikiria, ndio maana ananiambia ananipenda.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana, asante kwa pointi hiyo. Basi tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutupa haya maarifa na kwa kuendelea kutuwezesha hapo kwenye kujenga mawazo ya kumpenda mke wako.
Amen.
Kama unaweza ukatupa Kutuelezea kidogo mawazo, unayajengaje mawazo ya upendo ndani yako juu ya mkeo?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo ya upendo. Hebu labda tu ni imagine mlivyokuwa kwenye courtship au kwenye uchumba. Kwa nini kila wakati ulikuwa unaweza kumwambia nakupenda? Haiwezi kapita muda fulani, haiwezi kapita, yani hata kama mmeonana tu hapo na hapo, unaweza kujikuta tu ka message kameingia tena nakupenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda wote ulikuwa unamfikiria. Kwa sababu ili ujenge mawazo ni lazima ukifikirie hicho kitu ambacho unataka kukiweka ndani yako. Kwa hiyo ni lazima huyo mtu kila wakati awe akilini mwako, wewe unamuwaza. Wewe unamuwaza. Ukimuwaza lazima kuna kitu kinajengeka ndani yako. Ehe. Kwa hiyo ina maana ni lazima fikra za kumfikiria huyo muhusika uwe nazo muda wote. Uwe nazo muda wote. Yaani nichukulia tu mfano ni sawa na unavyofikiria neno. Tunasema kwamba kwenye kufikiria neno ndipo kitu kinajengeka. Kwa hiyo kama kitu kikijengeka kwenye kufikiria neno, ina maana unapata uhalisia wa kile kitu. Ndivyo hata upendo. Kwa hiyo ili mtu ajenge yale mawazo ni lazima amfikirie mke wake. Wewe unamfikiria mke wako unapokuwa kazini, unapokuwa wapi. Kuna muda utasema, nimemkumbuka mke wangu. Sasa angekuwa ananiambia hivi, nimekumbuka hata sauti yake. Kwa nini inakuwaga rahisi sana kwenye courtship au kwenye wakati wa uchumba, kila wakati mtu mnakuwa mnaendeshwa na zile hisia, yani hisia zako zinakudrive kila wakati unamwaza. Unaweza ukajikuta hata yani wewe kila ukilala usiku lazima umuote, kwa sababu ni mtu unamuwaza muda wote. Kwa hiyo ina maana ukikaa katika kumuwaza na kumfikiria, lazima utajenga mawazo ya upendo kwa mke wako. Amina.
Amen. Asante sana. Asante sana. Na hapo naweza kuongezea kidogo kitu kimoja kwamba unaweza ukaanza kusema nitamwazaje, kwanza ameniudhi leo au kanifanyia mabaya, nitaanzaje kumuwaza akiwa ana nitaanzaje kumwaza akiwa ameniudhi, akiwa amenikosea, amenifanyia nini? Neno la Mungu limetuambia pale kwenye Warumi kwamba Mungu alitupenda tungali wenye dhambi. Lakini pia neno la Mungu linasema upendo maana yake nini? Linasema upendo huvumilia, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo hauhesabu mambo yake, hautafuti mambo yake wenyewe. Kwa hiyo kuna wakati shetani anatumia kwa nafasi kwamba ameniudhi, amenifanya nini, siwezi kumfikiria vizuri, siwezi kumfanyia hivi. Kwa hiyo unaanza kutafuta mambo yako mwenyewe. Naanza kutafuta kujitenga, sitaki kumtafuta, sitaki kumpigia simu, sitaki kumtakia au kumwazia mabaya kwa sababu ameniudhi. Sasa wakati unaongea hapo, nikawa nimepata hii picha kwamba kupenda ni uchaguzi unaoanzia kwenye akili. Akili yako ikiambiwa, ikiamua, inafanya, mwili utafuata. Kwa hiyo ukiamua kwamba pamoja na kwamba ameniudhi, mimi mume, mimi baba, ninachagua kumpenda kwa sababu ni wajibu kwa Mungu. Unapoanza kufanya hivyo, maana unamtii Mungu, mara ghafla Mungu ataachilia nguvu ndani yako ya kumpenda kiukweli, sio kwa kufeki. Alafu ile nguvu itawawezesha kwenye hayo mapishano au magombano ambayo yanawafanya muanze kama kufarakana hivi, iwasaidie kuwarudisha muendelee. Kwa hiyo ni kitu cha kiungu ambacho kinaanza kwa utii na kuchagua kufanya kwa Mungu. Kwa hiyo nitafanya kumfikiria vizuri kwa sababu Mungu amenitaka hivyo. Sitamwazia kwanza alinifanyia hivi, kwanza alinifanyia hivi. Yesu angekuwa anawaza kwanza alifanyia hivi jana, kwanza alifanya hivi, asingekuwa anajitoa kututakasa.
Kabisa.
Amen. Asante madam, unaweza endelea.
Amen. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie jambo la pili. Hilo tumeangalia ni kwamba tunapenda kuambiwa nakupenda, mwambie mke wako nakupenda, haijalishi uko kwenye hali gani. Jambo la pili tunasema tunapenda kupongezwa. Mke siku zote anapenda kupongezwa, anapenda kusifiwa, anapenda kushukuriwa. Siku zote wake tunapenda hivyo vitu kuvisikia, tena hasa kutoka kwa mume wako. Yaani inafurahisha. Mume wako anakuja, anakuta nyumbani, anasema mke wangu pole sana. Najua kazi za nyumbani zinachosha kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, pengine hata umekosa hata muda hivi, hata ulipumzika, ulipata hata muda wa kupumzika. Unasema hapana, hata sijapumzika, mambo yalikuwa mengi. Ai, pole sana mke wangu. Yaani kuna namna inatutia nguvu kuweza kuendelea mbele. Yaani inakuwa ni kama energy, yaani ni kama Umepata booster fulani hivi, kesho ufanye zaidi. Hapa kesho atasema tena asante, atasema tena hongera, atasema yani atakusifia kwa kile ulichokifanya. Hiki kitu jana tulishindwa kufanya, wewe leo umeweza kukifanya. I say hongera sana na Mungu akubariki. Yani inakutia moyo. Sasa unakuta wanaume wengi wanachofanya wakifika cha kwanza, anaanza kwanza kupointi madhaifu, anza kupointi matatizo kwanza, au anaanza kupointi vile vitu ambavyo anajua yeye havipendi. Mimi nishasemaga sitaki nikija hapa nikute uchafu. Mimi sisema nikiingia kwenye nyumba sitaki kukanyaga michanga. Mbona nimekuta michanga? Mbona sebule imekaa? Yaani hata haujui huo mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni alikuwa anafanya vitu gani mpaka imemfikia huo muda. Alikuwa sasa pengine kwa sasa nitasafisha, nitasafisha, anajikuta muda umeenda umeenda, watoto wametoka shule wamekuja kwa anaanza tena kuhudumia watoto. Kwa akajikuta mpaka na yeye umerudi bado hata hajafanya kile alichokuwa anataka kukifanya, kwa sababu anajua baba akija anataka akute nyumba iko vizuri. Kwa kuna namna tunapenda au tunatamani kusikia mume anasema pole, anakupongeza au anakusifia kwa kile kitu ambacho umekifanya. Lakini pia katika kusifia huku usisifie tu general kwamba pole na majukumu mke wangu, pole na majukumu leo naona umechoka sana. Sema mke wangu naona leo umefua nguo zilikuwa, kumbe nguo zilikuwa nyingi, mimi nilikuwa nimeona tu kwenye kadishi nilikuwa naona zilikuwa kadogo, kumbe nyingine zilikuwa ndani. I say pole sana, naona kamba zote zimejaa. I say pole kwa kufua, pole kwa kufua. Yaani unaweza hata kumshika mkono sasa, pole, mniangalie mikono yako haijachubuka. Yaani itakuonyesha kwamba unajali. Yaani kuna namna tunakuwa tunajisikia kwamba kweli mtu amerecognize kile kitu ambacho nimekifanya, kwamba hajaona nimekaa tu nyumbani bure. Na hii sio kwamba ni kwa wale tu ambao pengine wa mama wa nyumbani, hapana, hata kwa wale ambao ni wafanyakazi, kwa sababu yule anayefanya kazi atatoka kazini akirudi nyumbani aanze kuangalia mambo pia ya familia, angalie watoto wamekula, angalie kesho watoto wataendaje shule, wana kitu cha kubeba, nguo zao ziko safi. Kwa hiyo atajikuta yeye ni wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Kwa hata hicho nitakiwa, mke wangu kila siku hii shughuli ni nani? Kila siku unaamka mapema, lakini bado unachelewa kulala ili tu uhakikishe kwamba familia yako imekaa vizuri, watoto wako vizuri. Lakini yani kwa kuna namna itakuwa inampa nguvu yule mke kwamba at least ana recognize kwamba uwepo wangu ni wa thamani. Kwa hiki kitu ninachokifanya kina thamani yake. Amen.
Amina, amina. Asante sana. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Ya, na mimi hapo nafurahi kwamba tunapoendelea kujifunza ile kwamba mtu amekushukuru. Unajua hata wewe tu ukimnunulia mtoto pipi akasema asante, kuna raha unaisikia. Ile appreciation. Kuna namna fulani ubongo, mwili unaitikia kwenye ile.
Kabisa.
Kwa hiyo tusipuuzie hiyo wa baba. Amina.
Yeah, kwa hiyo au chukulia tu kwa mfano wafanyakazi makazini hasa. Kule unakuta wafanyakazi mara nyingi huwa wanapenda kulalamika. Kwa nini wanalalamika? Yani mimi bosi nimefanya hii kazi, yani nimejitoa kabisa, nimeenda kutafuta, yani nimetumia hata muda wangu wa ziada, nimefanya kazi, alafu bado hata hajani appreciate, hajanipongeza, hajafanya nini. Ile mtu kesho ukimpa kazi uwe na uhakika hataifanya kwa juhudi kama alivyoifanya ile ya kwanza, kwa sababu tu hajapokea, hajasikia kwamba amepongezwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani sio kwamba ni unaweza ukasema ukakichukulia poa. Wake huwa tunapenda kuangalia kwamba tunaangalia ndio tunapima sasa huo upendo pia hata kwenye maneno au kwenye vitendo sasa unavyovifanya kwetu, kulingana na majukumu ambayo tunakuwa tunafanya au kulingana na kitu ambacho pengine unakuwa umetuachia kwamba umetuachia assignment fulani tuifanye kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia. Kwa yani sio kitu ambacho yani kila mtu huwa anatamani kusikia mtu amemwambia hongera, atamani kusikia kwamba mtu amemwambia pole, atamani kusikia mtu amemsifia kwamba kazi uliyofanya I say is the best.
Sawa sawa.
Umeona, sikutarajia kama ungekuja ningekuta umeweza kufanya kazi zote, maana niliacha nyumba ilikuwa chafu, pengine labda mafundi walikuja hapo, kwa nyumba ilikuwa chafu, ilitakiwa usafishe nyumba nzima, kulikuwa kuna kufua, kuna kuhudumia watoto, lakini umerudi umekuta mke wako kafanya vyote, alafu ukiingia yani unaona tu it's okay, si wajibu wake. Hapana, itakuwa inamdiscourage kesho, ina maana hajaona kitu nilichokifanya. Mthamini mke wako kwa kumpongeza, kwa sababu kesho na kesho kutwa atakapoanza kusikia kelele huko nje zinakumpongeza huko nje, atavutwa na zile kelele za nje, afu ataacha kukuthamini kule ndani. Utajikuta sasa ndo mapenzi yanapungua kule ndani, anaacha kukutii, unakuta anaanza kumtii yule wa nje ambaye kila siku anamwambia pole, kila siku anamwambia aisee, mbona kazi yako ni nzuri sana, mbona una juhudi sana katika hilo jambo. Kwa hiyo atakuwa anavutwa na vitu vya nje, ndio hapo sasa utajikuta hata mivutano inaanza, kwa sababu tayari mke ameacha kumheshimu mume kwa sababu tu hajamwambia, hajampongeza, hajampa kile kitu anachostahili. Amina.
Amina. Asante sana Mungu kwamba ametuwezesha na tunaendelea kujifunza bado.
Tumepewa dakika chache kidogo za kumalizia. Tunaomba basi tuendelee na pointi hizo zinazofuata, alafu tutafanya hitimisho kwa pamoja.
Kwa pamoja. Sawa sawa. Basi niseme kwa haraka haraka, kitu kingine ni kumsaidia. Mke anapenda kusaidiwa siku zote. Mke anapenda kusaidiwa. Muonyeshe upendo kwa kumsaidia. Ndio kama nilivyosema pale mwanzoni, kuna kitu ambacho pengine wewe hukipendi kukifanya, pengine hupendi kufua. Alafu unaona kila siku mke wako, yani katika wiki pengine hata anafua mara tatu, mara ngapi, lakini kuhakikisha kwamba nguo za watoto ziko safi, nguo zako zenyewe ziko safi, unapoenda kazini uwe msafi, uko vizuri, uko smart. Lakini hebu tafuta namna, siku uko weekend, uko nyumbani, usiishie tu kukaa pale nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe umekaa tu kwenye TV, umetoka kwenye TV umerudi kwenye simu, lakini unaona kabisa mke wako ametoka kufanya hiki, anahama anaenda kufanya hiki, amemaliza kudeki, ameenda kuosha vyombo, ameweza kuosha vyombo, watoto wameanza kulia, wanataka njaa, amewapikia, anaanza kuwalisha. Wewe upo tu unamtazama, unamtazama. Mwisho wa siku inafika naye muda wa kula, unaanza kumwambia sasa chakula vipi, bado tu hujapika? Kwa kwani ulikuwa unafanya nini? Yaani maana ulikuwa hujaona vyote alivyokuwa anafanya, kwamba hivi mtu kweli amefanya vitu vyote hivi. Umekosa hata kitu cha kusema ngoja nimsaidie kitu fulani. Ngoja wakati basi yeye anadeki, mimi ngoja nimsaidie hata kusafisha watoto. Au ngoja kwa sababu wakati yeye anafanya kitu fulani, mimi nilishe watoto. Au kwa sababu yeye anafua kule, ngoja basi hata leo nimsaidie kupika. Wanawake yaani wake tunapika mara ngapi kwa siku? Pengine labda wale wanaoshinda nyumbani atapika chai asubuhi, atapika mchana, atapika usiku kwa wale wanaokula mara tatu. Kuna wengine wanaokula zaidi ya hapo, hata mara nne, mara tano. Kwa mfano wenye watoto, atahitaji ampikie mlo wa saa ngapi? Akuta anakula mara nne, amepika cha familia, bado anatakiwa kumpikia cha mtoto mdogo kwa sababu milo yao inatofautiana. Kwa hiyo kuna namna atahitaji msaada. Anapopata msaada, mke anafurahi, anakuwa anaona ni upendo. Anakuwa anaona ni upendo. Kwa hiyo utahitaji kumsaidia mke wako. Tena umsaidie si tu kwa kusema kwamba yeye amekwambia basi naomba unisaidie hata kusuza vile vyombo, basi naomba hata unisaidie kusafisha watoto. Hapana. Yaani anza mwenyewe kumsaidia, yani chukua initiative wewe mwenyewe kwa kuanza kumsaidia bila yeye kukwambia. Yaani hiyo itamata na ataiweka, yani ataivalue kuliko ile ambayo atakuwa amekwambia. Kwa sababu hiyo ya kukwambia ataweza kuifanya kwa sababu atasema, huyu si kwa sababu nimemwambia, kwa hiyo ndio maana ameweza kusema, kwa sababu nikimkatalia inaweza ikawa issue. Kwa hiyo ngoja tu nifanye hivyo hivyo. Lakini ukifanya ile mwenyewe kwamba umeamua leo Jumamosi nitamsaidia mke wangu 1 2 3. Kwa hiyo unaweza kujikuta hata sikio mwenyewe ukawahi hata kuamka pengine hata kabla yake. Akajikuta kumbe nyumba imeshadekiwa. Leo umeamka, umedeki, umeosha vyombo. Kwa sababu ni kitu ambacho wewe mwenyewe ukiwa hapo nyumbani hupendi kukifanya. Lakini sio basi kwa sababu hupendi kukifanya basi mke wako ndo anapenda. Hapana, msaidie. Tunahitaji kupata msaada kutoka kwa waume zetu, na hiyo inapendeza, inajenga picha nzuri hata kwa watoto. Anapoona kumbe baba hata anaweza kaosha vyombo, kumbe baba hata anaweza kufua. Kwa hiyo mtoto itamjengea picha kwamba kumbe kufua sio tu kwa mama tu, au kupika sio kwa mama tu, hata siku nyingine baba anaweza akapika. Mimi na mtoto wangu mdogo ambaye akimwona baba anapika anafurahi, sasa mama leo baba amekusaidia kupika. Mama leo baba amekusaidia, ametuogesha. Kwa hiyo inamjengea picha nzuri. Na mimi akiona kuna kitu ambacho ndo baba alikuwa anafanya siku zote alafu mimi nikakifanya, sasa mama leo amekusaidia kufanya kitu fulani. Kwa sababu anaona kumbe ndo maisha. Na yeye wanakuwa wanafurahi kwa sababu wanaona kuna upendo fulani kwamba paka mtu amekusaidia na maana ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen, amen.
Hilo ni moja. Kwa kitu kingine ambacho huwa tunatamani kupata wanawake, tunaita kuna hali ya mguso ambao tunapenda kuupata kutoka kwa waume zetu. Na huo nikisemea mguso sio ule mguso kwamba wa kupata kile chakula chetu cha usiku, hapana. Kuna ule tu mguso kwamba umekaa, umemshika mkono, umekaa au umemzungushia mkono, amekaa pembeni. Yaani kuna namna tunakuwa tuna feel. Sasa unakuta kuna watu wengine tu hata kukaa pamoja ni shughuli. Unaweza kukuta wameenda sehemu moja wote wamekaa, labda wameenda hata kwenye sherehe, kila mtu anakaa, bwana mimi nitakaa kwa marafiki pale. Umemwacha mke wako amekaa kule peke yake. Wakati mmekuja naye, afu wakati wa kuondoka ndo mtafutane. Bwana we kaa huko. Kaa na mke wako. Kuna namna tuna feel kupata ule mguso kutoka kwa waume zetu. Kuna kitu ambacho kinakuwa kinajengeka, kuna namna ambayo inakuwa inajengeka kule kwamba mume wangu ananipenda, leo nimekaa naye. Yaani kuna kitu fulani, kuna raha fulani ambayo tunakuwa tunafeel ambayo yani kwa maneno sinaweza nikasema, naweza nikashindwa kuielezea, lakini kuna raha fulani na kuna upendo fulani ambao unaendelea kujengeka ndani yetu. Kule tu kuona kwamba mume wangu leo amekuja amenishika mkono, Amekuja hapa, amenikumbatia, amenihug, yani tumekaa pamoja, nimelala pengine hapa kifuani, tumekaa kwenye kiti labda nimelala upande kifuani kwake. Sasa kuna mwingine unakuta ukimsogea tu kwenda kaa, ah, Bwana Yesu kakae kule, kwani wewe ni mtoto? Wewe unataka tukakae wote tubanane banane? Hapana, ni mke wako, anahitaji kupata huo mguso, anahitaji kupata kushikwa hata mkono. Wengine hata barabarani wanaogopa kushikana mkono, lakini wakati wa uchumba walikuwa wanashikana vizuri tu, tena wanatamani kila mtu aone, yani muda wote wanatamani washikane mikono. Lakini umemuoa sasa hivi kumshika mkono, ah bwana, kwa sababu mtu anaona kwanza sasa yani hivi mtu akiona hivi kweli ni mke wangu, lakini ndio mke wako. Sio usimchukulie poa kwa sababu unaona ameshazaa basi limwili limebadilika, unaona tu ai sasa kweli mimi ndio niliyemuoa. Ndio wewe uliyemuoa. Kama unataka arudi kwenye hali yake, mrudishe, fanya namna juhudi wewe sasa kama mume, mrudishe kwenye ile hali ambayo ulikuwa unasema mimi ndio nilimpenda akiwa hivi, kwamba ndio hata naweza nikatembea naye nikamshika mkono, au nikatembea naye nikakaa naye, tumeenda movie tukakaa sehemu moja. Fanya hicho kitu, lakini tu sio kwa sababu wengi wanapotezea hivyo vitu, wanaona kule wakati wa courtship ndio ilikuwa la, kwa sababu nilikuwa naweza nikamshika, kwa sababu alikuwa kiportable, sasa hata nikamshika, nikaweka mkono kwenye kiuno tukatembea vizuri. Lakini sasa hivi mtu anaona sasa yule bonge mimi namshika wapi? Kwanza watasema wewe huyu ni mama yako ama, lakini ni mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sawa sawa, karibu tena, tunaendelea na kipindi chetu. Tunaingia kwenye pointi ya, tumemaliza pointi ya 4 ambayo ilikuwa inaongelea wa baba kuwagusa wake zao, kutembea nao, kukaa nao na kuwafurahia mbele za watu. Hiyo yote inamaanisha unamkubali jinsi alivyo. Asante kwa hiyo point. Tunaingia pointi ya 5. Pointi ya 5 inasemaje?
Asante sana. Pointi ya 5 nasema kumtoa out, kumtoa mke wako out. Out zimekata, watu walivyoingia tu kwenye ndoa, out zikaishia hapo. Lakini wakati wa uchumba huko walikuwa wanapelekana beach, wanaenda kwenye movie, wanaenda sehemu ambazo zina utulivu, wanakaa wanaongea. Lakini baada tu ya kufunga ndoa, yani utafikiri kwamba sasa msema sasa basi sasa hizi no out. Hapana. Wake tunathamini, yani unapomtoa mtu out, yani sio lazima kwamba basi uende sehemu yenye gharama sana. Yani kuna namna ambayo itahitaji muwe wote tu wawili, kwamba umemthamini mke wako, kwamba leo nataka nikutoe out. Na hii iwe out ile ambayo sio ya kulazimisha. Yani umekiasi kwamba umeshamwambia sasa mister, hatutoki hata out, hatutoki hata out. Kuna wengine tangu wamefunga ndoa mpaka saizi, yani tangu walivyoenda honeymoon ndio hawajaenda. Yani hamna tena outing tena, hata kwa sababu basi twende tu hata hoteli leo tukalale tu hata usiku mmoja pale. Watoto wameshakuwa, twende hata tukalale pale hoteli usiku tu mmoja tunarudi nyumbani. Yaani kubadilisha tu ile mazingira kwamba kutoka nyumbani kwenda sehemu nyingine, mnakuwa tu nyie wawili. Mtoe mke wako out. Tena hii iwe mwanaume wewe umeamua mwenyewe. Yaani sio ile kwamba sasa mke ndo mume wangu, yani naona hata hatujatoka out muda mrefu, hebu fanya mambo basi. Sasa hiyo utajikuta umemwambia utaona nimeona tu arespond kwa sababu tu labda umemlazimisha sana. Inakuwa tu kama ile kwamba sasa huyu nani amemwambia ameenda kutaka deni lake, ameenda kumdai mtu, anaona sasa mtu ananisumbua, ngoja tu nifanye. Kwamba huyu kila siku ananiambia out, kila siku ananiambia out, kila siku, hebu ngoja tu nimpe nimridhishe. Lakini inakuwa wewe kwako haijatoka kwa moyo. Ile inayotoka kwa moyo ni wewe umeplan tu mwenyewe. Sasa wife, kesho basi jiandae nitakupeleka sehemu. Sasa tunataka kumsurprise, basi jiandae, mimi nikitoka kazini hapo nakuja kukupitia na kupeleka sehemu. Kuna namna yani inampa kwamba huyu mtu kweli kwanza ananifikiria mpaka akawaza kwamba nimtoe mke wangu out, ina maana pengine huko kazini leo alikuwa anawaza hivi nimfanyie nini, nimfanyie mke wangu kitu gani, nimtoe out. Kwa mtoe out, mtoe out. Yaani tu usisubiri kwamba sasa basi labda kuna function, kuna sherehe, kuna harusi ndo tunaenda kwa sababu ni harusi, hiyo hiyo ndo out, utaenda kule tunaenda tuko wawili. Hapana, mtoe mke wako out. Tunahitaji kutolewa out, na ile out ambayo umeiplan mwenyewe, sio mimi nije nikupush push. Hiyo itakuwa inaendelea kuonyesha ule upendo. Amen.
Sawa sawa, asante sana. Kwa hiyo outing ni moja ya njia ya kuonesha au kudhihirisha upendo ambao uko ndani ya mawazo yako. Kwa sababu mwanzoni ulianza kwa kusema tuudhihirishe upendo kwenye mawazo yetu.
Yes. Kabisa.
Mimi ukija kuniambia unanitoa out, na yajua mawazo uliokuwa unaniwazia. Asante sana. Tunaenda kwenye pointi ya 6 Ya karibu uendelee na pointi ya 6.
Yes. Pointi ya 6 tunasema kupigiwa simu au kutumiwa message nzuri. Watu sasa hivi simu unakuta mke anazozipokea siku zote zitakuwa ni simu za kupewa maagizo, zitakuwa ni simu za kupewa maelekezo, au zitakuwa ni simu za kuuliziwa kitu fulani. Ndio simu ambazo tunakuwa tunazipokea muda wote. Kwa hiyo kama hajakwambia nimemtuma fundi, basi atakuwa anakuulizia watoto wamerudi.
Au kama hajakuulizia watoto wamerudi, atakuwa anakuambia nimekutumia hela, nunua kitu fulani, ulisema luku imeisha, nunua luku, afu imeisha. Lakini tu ile ya kusema kwamba umempigia simu special kwa ajili ya mke wako kwamba mchana huu nimemkumbuka mke wangu, hebu nimpigie simu. Vipi wife, unaendeleaje? Yeye naona tu nimekukumbuka tu, nimetamani tu kusikia sauti yako. Yaani hata ukimwambia mtu anawaza I say. Yaani hiyo itamfanya mtu mpaka atajikuta huyu leo nimwandalie kitu kizuri usiku, kwa sababu inaonekana ameniwaza mpaka kazini, yani ananiwaza. Au kama unaona uko busy, mtumie tu hata message, mke wangu nimekumisi. Mtu atajua kweli, kweli mume wangu ananiwaza huko kazini. Lakini sasa unakuta mtu asubuhi mpaka jioni tangu mlivyoagana, no message, no simu. Zaidi hapo akipiga simu mpaka saizi watu unakuta wameshazoea mtu akipigiwa tu simu anasema huyu leo atakuwa amesahau kitu gani? Huyu vile kuna nini? Mbona ananipigia saizi? Unajua kuna wengine mpaka unashangaa, jamani, si mume wako. Sasa kwa nini unashtuka? Sio kawaida yake. Lakini ukiweka sasa hiyo kusema kwamba unampigia, yani utakuwa sasa mtu mke akipokea simu, sio kwamba anawaza hivi ananipa maelekezo gani? Hivi ananiuliza kitu gani? Atakuwa sasa baby amenimisi leo. Kwa hata kama atakuwa anawaza amenimisi, okay umemisi, lakini kuna kitu fulani nilikuwa nimesahau hivi. Lakini kwa sababu anakuwa ni tayari ameshajiwekea mazoea kwamba mimi siku zote nampigia mke wangu simu, ile tu ya kusema kumjulia hali na kumsikia tu. Kwa hata akija ikipiga hizo za maelezo zinakuwa sasa ni baadaye, yani zinakuwa ni by the way. Amina.
Amen. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Kwa pointi ya 6 tunaingia pointi ya 7. Unaweza ukaendelea tu.
Ya, pointi ya 7 nasema kwamba ni kukumbuka matukio yake ya muhimu. Kumbuka matukio ya mke wako yale ya muhimu. Kwa mfano birthdays, anniversary, au kama kuna kitu fulani ambacho aliweza kuachieve akapewa tunu. Kumbuka hivyo vitu. Vitakuwa vinampa sababu kwamba mume wangu anakumbuka kwamba leo ni birthday yangu. Sasa kuna wengine hata kukumbuka birthday za wake zao mpaka akwambia hivi wewe hujui leo mimi ni birthday yangu jamani. Unajua mpaka inakuwa inakatisha mtu tamaa kwamba hivi ina maana mume wangu hata birthday yangu leo ina maana hata kuniambia tu la siku ya happy birthday, hata kama hujamwandalia kitu, ile tu kumwambia kwamba happy birthday mke wangu, nakupenda sana. Nini kwa wale mnaopenda kuweka status, muweke basi hata status, hata kama unaona hivyo hivyo jinsi muweke hivyo hivyo. Kuna wengine wanaogopa kuweka hata wake zao status, wanaulizwa hivi huyu ni nani yako? Huyu ni mke wako. Kwa sababu gani? We mthamini kwa sababu unampenda vile jinsi alivyo. Usimpende kwa sababu unaona saizi kashakongoloka, ameharibika kwa sababu labda ya uzazi na nini, kwa hiyo unaacha, hautaki kumpongeza, hautaki kumthamini hata kwa watu kwamba kumuongelea vitu vizuri. Mweka hata kwenye status, afu weka pale maneno mazuri. Akipita hapo dakika 2 ameingia sasa ameona Mr. akaniweka. Kwa hiyo afu akakuta yale maneno, anajikuta anafarijika. Kwa hiyo pale ameshaona maneno yameingia ndani yake, lakini pia ameona action uliyoifanya imepresent upendo wake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hata usije ukaja jioni ukamletea tu kajuice, tayari amesharidhika na yale maneno aliyoyaona au na ile action ambayo umeifanya. Kwa hiyo ukajikuta hutakiwi hata kutumia gharama kubwa kusema kwamba labda nimpeleke Serena Hoteli, labda nimtafutie kitu fulani. Kuna wengine hata unaweza kumpeleka kwa, lakini bado asione ule upendo wako, akaona tu huyu anafanya for show off. Lakini ikiwa ile genuine, mtu ataifeel kwamba huyu kweli amekumbuka leo ni anniversary yetu, ameikumbuka. Amen.
Amen. Asante sana, asante sana. Na tunaendelea kujifunza. Pointi yetu hiyo ya 8 inasema, ya 7 Ya 7 inasema kuzikumbuka siku zake muhimu.
Ya 7 ya matukio ya muhimu ya mke wako.
Matukio ya muhimu kama hayo ya birthday au anniversary au kitu kingine ambacho aliwahi kufanya akapata, inakuoneshea au inakuririshia tena yale mawazo unayomwazia.
Ya.
Mungu akubariki sana.
Ndio, ndio.
Basi tunaomba uendelee na pointi ya 8.
Amen.
Karibu.
Sawa, pointi nyingine tunasema pia kukumbuka ndugu zake. Kwamba unapoingia kwenye ndoa tayari kuna ndugu wa upande wa mume, ndugu wa upande wa mke. Lakini unakuta kuna wanaume wengi huwa wana focus tu kwa wakwao, hawakumbuki wa mke. Kwa sababu kuna wake wengine ambao pia na wenyewe wanasahau, wana focus kwa wakwao, lakini mara nyingi wanawake ndio unakuta ndugu zao wanasahaulika. Ni mpaka mwambie unajua kuna kitu fulani, unajua nyumbani kuna moja mtu atakwambia bwana subiri, unajua mwenyewe kuna solve, kuna issue. Lakini utakapokumbuka wewe bila mke wako kukuambia kwamba hivi uliniambia mdogo wako ana shida moja mbili tatu, uliniambia kwamba amerudishwa shule hajaenda kwa sababu ya ada. Kwa hiyo mmesolve vipi? Basi labda familia ndio inajichangisha na nini. Hebu basi chukua hata ile 200,000 na sisi iwe mchango wetu. Kwa hiyo watasema kumbe hata anakumbuka. Au basi wapigie hata simu, wajulie hali, kama wako karibu watembelee.
Sio tu kama unakaa basi mko sehemu moja, lakini umekaa, yani hutaki hata kwenda kuwasalimia, wasalimie, wapigie simu. Hata mke wako siku anashangaa, bwana, nimeongea na mama leo anakusalimia. Inatia moyo kwa sababu anajua, kumbe amewapigia hadi simu, kumbe anawajali. Inaonyesha kwamba unawajali hata wakwao. Sasa usipowajali ataanza ku create question mark kwamba ina maana huyu yeye wa kwangu hawamati, ina maana hata wakipata shida, wakipata matatizo. Kwa hiyo utajikuta sometimes unamcreatea mke wako stress, yeye tu ndo anakuwa anafikiria wakipata matatizo, anajua hata nikimwambia mume wangu, yani hata chukulia serious, kwa sababu kwanza haonyeshi upendo kwao. Upendo umeisha tu kwamba ni hapa tu, lakini unatakiwa uextend pia hata kwa ndugu, uwakumbuke ndugu zake, wajali, waulizie mambo yanayoendelea huko, au wapigie simu, watembelee, jua vitu vyao wanavyofanya, yani jichanganye nao hivyo.
Amen. Asante sana.
Amen.
Asante sana, pointi muhimu sana hii, kwa sababu ndugu zetu wale walihusika kutukuza kufika tulipofika.
Kabisa kabisa.
Kama ni wazazi, kuna wakati walikuwa hawalali. Kama ni kina kaka wengine, sisi tunakuwa tulisaidiwa na ndugu zetu, kaka zetu.
Unakuta umelipiwa ada.
Kwa hiyo unapo hata kama sio kutuma hela, huna hela. Kuna siku tuliwahi kusema hapo, tumia akili. Maneno, yani maneno yanatosha kabisa kuwafanya wale ndugu ambao ni ndugu za mwenza wako wakaachilia baraka juu yako. Tunaona anatujali. Mungu awabariki. Yale maneno huwa ni ya thamani sana kwenye maisha yenu nyinyi kama wanandoa. Kwa hiyo tuchukulie hilo kwa muhimu sana, tukiwakumbuka wale watu wa muhimu waliohusika sana kwenye maisha ya wenza wetu. Amen. Asante sana. Naomba tuendelee pointi ya 9.
Pointi ya 9 inasema kushirikishwa na kusikilizwa. Wake wanapenda kushirikishwa mambo ambayo waume zao wanafanya. Yaani sio tu unafanya kitu chako mwenyewe, yani umekomaa nacho peke yako. Mshirikishe mke wako project unazozifanya. Saizi unafanya mradi gani au kuna biashara gani saizi umefungua unafanya. Unakuta kuna wengine wamefungua biashara mke wake hajui cha A wala Z. Na unakuta wakati mwingine pengine hata alichukua hata mkopo. Alafu mwisho wa siku biashara haijaenda vizuri, matatizo yanaanza kuja, ndo anakuja kuanza kumwambia kwamba unajua nilichukuaga mkopo. Alafu sasa kilio kinaanza kurudi kwa mke wake. Mume atapata stress, kuna wengine hadi unakuta wanakufa. Sasa wakifa, anayebaki na mzigo ni mke. Haelewi hata ilikuwaje, kwa sababu gani hukumshirikisha. Tunapenda kushirikishwa, shirikisha kitu unachokifanya. Nimefungua mke wangu, nimefungua biashara sehemu fulani, nauza 1 2 3, lakini biashara hii nilichukua mkopo. Au hata kabla hujaanza mshirikishe, bwana nataka kufanya biashara lakini nina mpango wa kuchukua mkopo. Alafu sasa mpe mke wako, msikilize mke wako katika hicho ambacho unamshirikisha, mpe nafasi naye ya kutoa mawazo yake. Usiishie tu kusema kwamba mimi ndio nimesha nani na plan kwenda kuchukua mkopo na nimeshaanza process, kwa hiyo sitarudi nyuma. Kwa pengine mke anaweza akaa kuna kitu anaona, kuna red light anaiona kuna hiyo kitu unaosema naenda kuchukua mkopo, mke anakwambia aisee bwana, kwani usinani mimi naona usichukue mkopo kwa sababu tayari tuna mikopo mingi, pengine tuclear kwanza ile mingine alafu ndio tutakuja kuongeza mikopo mingine. Sasa unakuta mwingine atang'ang'ania, mimi nachukua bwana, maisha hayawezi kwenda bila mikopo. Mimi nachukua tu tutalipa. Kwa sababu huijui kesho. Na wanawake kuna namna ambayo tumepewa, tunaweza yani kuna namna tunaweza tukafili kwamba kuna hatari sehemu fulani. Kwa hiyo sasa usipochukua nafasi hiyo, kuchukua hiyo advantage ya kumsikiliza mke wako au kwenye mawazo anayotoa, unaweza jikuta mkafika sehemu kwenye matatizo. Sasa yeye ndo anabaki anabeba ule mzigo. Atabaki anakuambia lakini nilikwambia, lakini nilikwambia. Kwa hiyo pia mpe nafasi ya kumsikiliza. Lakini hata kama hutaki kutumia hayo mawazo yake, basi usimuonyeshe kwamba umeyakataa, umeyacrash. Umwambia mke wangu sawa, umesema tusichukue mkopo. Basi ngoja niendelee kutafuta namna nyingine wakati tunaendelea kutafuta labda hela sehemu nyingine au kuona namna gani tutaianzisha hiyo biashara, ili tu asione kwamba umemkatisha tamaa. Lakini pia katika kumsikiliza, wanawake na sisi tunakuwa tuna mipango yetu. Kwenye hiyo mipango mke wako anakuambia na mimi mwenyewe nina mpango wa kufanya biashara fulani, nimeona inalipa, nimeshafanya survey, kwa hiyo nahitaji support yako. Ah bwana, mimi unajua saizi niko kwenye ujenzi, sitaki uniingizie kitu kingine chochote akilini. Hela yangu yote inayoingia ni sitatoa, sina mpango wa kutoa sijui nini tunaita mtaji. Labda pengine mke wako akakuomba mtaji. Mimi sitaki. Mimi saizi focus yangu nataka tu kwanza ile biashara kwanza isimame, au ule ujenzi kwanza mpaka uishi. Hapana. Msikilize, kwa sababu naye anakuwa kuna kitu anatamani kukifanya na anahitaji support kutoka kwa mke. Sasa usipomsikiliza, nani akamsikiliza? Akienda kusikilizwa huko nje kesho na kesho kutwa, ndio utajikuta mnaanza mivutano, kwa sababu kule ndio alikosikilizwa na pia amepewa namna ya kupata hizo fedha, afu akajikuta sasa ameanza kufanya ile biashara. Uwe na uhakika lazima atakudharau au hata kuwa anakutii, kwa sababu hukumsaidia alipokuwa anahitaji msaada wako, hukumsikiliza.
Au pengine unaweza kama huna, mwambie tu basi ngoja kwanza nimalize at least ujenzi mpaka level fulani alafu nitakupa. Mke sisi wake ni wavumilivu, tutavumilia kusema okay basi ameniahidi, kwa sababu ameniahidi naamini atakifanya. Amina.
Amen. Asante sana. Mungu akubariki. Naomba umalizie moja kwa moja hiyo pointi ya 10 alafu tutahitimisha.
Sawa sawa. Basi pointi ya mwisho tunasema ni kumpa mtu zawadi. Kumpa mke wako zawadi. Tunapenda kupokea zawadi. Hata Mungu alivyotupenda, hakutupenda tu akaishia kutupenda. Alitupenda akaona sasa hapa nimewapenda, ili nifanyeje niwarudishe tena kwenye ile level yao. Akamtoa mwanae. Kwa hiyo tunasema upendo siku zote is all about giving. Upendo ni lazima unaambatana na kutoa. Kwa hiyo ukijiona wewe unampenda mke wako afu utoe, inabidi lazima ujiulize huo upendo wako unakuwa una kiu. Yaani lazima tuweke question mark kwamba huo ni upendo au una ufake. Kwa sababu ukiwa ni upendo ulio genuine, Yesu mwenyewe alitoa. Ndio maana naye Yesu alitoa uhai. Alivyoona sasa baba mimi amenitoa, alafu mimi natakiwa na mimi ninawapenda hawa watu, natoa uhai sasa. Yeye akaenda kutoa ile sasa kitu ambacho ni cha thamani kabisa. Kwa hiyo na wewe mke wako unaposema unampenda, ni lazima utoe. Na unapotoa, toa kile kitu ambacho unaona kabisa hadi moyo wako unaona kabisa hiki ndicho cha thamani. Hata kama umemletea pipi, maadamu kimetoka moyoni, hicho kwako ni cha thamani. Na mke wako unajua lazima atakipokea kwa sababu tayari kimeambatana na moyo wako hapo. Kwa hiyo mpe mke wako zawadi. Usipende tu kusema kwamba chukua nenda unataka kitu fulani, basi hela hii hapa nenda kanunue. Ina maana pale unapompa, unapoenda mwenyewe umechukua effort, umeenda kama ni Mlimani City au umeenda sijui shopping mall wapi huko, umeenda umetafuta kama ni gauni nzuri ambayo unajua hili linamfiti mke wangu, au kiatu, umeenda umemnunulia. Ukimletea pale kwanza atasema kweli mume wangu ananijua, kwa sababu ananijua hadi size ya nguo yangu, au anajua size hata ya kiatu changu. Kwa hiyo inakuwa inampa, mume wangu kweli ananipenda mpaka amenunulia zawadi hii ameniletea. Ina maana ameacha kazi aliyokuwa anafanya au ametumia muda wake kwenda Kariakoo pengine kutafuta hicho alichoona kwamba hiki natamani mke wangu awe nacho. Kwa hiyo pia itaonyesha kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ananifikiria, ndio maana mpaka amenifikiria hapa, mpaka amesema sasa lazima nimpe kitu, nimpe zawadi. Ndivyo hata Mungu alikaa katika kutufikiria. Ndio maana hadi akaanza sasa nimewafikiria lakini wako katika dhambi. Nafanya nini ili niwaokoe? Natakiwa nitoe. Ndio maana kukaja kutoa. Kwa hata mume unapompenda mke, toa zawadi, na hiyo zawadi iwe inatoka moyoni mwako. Amina.
Amen. Asante sana. Mungu akubariki sana. Tumepata kujifunza.
Amen.
Nikianza kuongea hapo kwenye hii pointi ya 10 ambayo inasema kutoa. Kuna neno la Mungu huwa linasema kwamba watu hawa huniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kuna ule upendo ambao hauambatani na kitu cha kutoka moyoni, unakuwa fake na unasikika pia niseme. Wanaswahili wanaita hauna mashiko. Kuna namna haukuvuti.
Namna haufeel, yani unakuwa haufeel kabisa.
Yeah. Na kitu ambacho hapo kwenye kutoa kinamata mimi kwangu kwa jinsi nilivyojifunza hapo, sio kitu kile unachotoa, ila ni ile attitude, ule mtazamo unaokuwa nao. Mimi nikiona kwamba amenitolea, ameniletea pipi labda ama chochote kidogo tu, ina maana huyu mtu angekuwa na uwezo mkubwa angenipa kitu kikubwa zaidi. Kwa hata Mungu anapotakaga tutoe, hataki tutoe kwa sababu tunavyo vitu. Anataka aone ile attitude, ule mtazamo tunaokuwa nao kwamba hata siku ukiwa una kikubwa utafanya, kwa sababu tayari mtazamo huo positive unao. Anaposema unakuwa mwaminifu kwa mambo madogo, utakuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. Ni attitude. Kwa ile attitude ndio inayomata, sio kitu unachotoa. Yes. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa mambo yote haya ambayo umetufundisha, na aendelee kukufunulia maarifa mengine zaidi ambayo yataendelea kulifaa kanisa na watu wa Mungu.
Amina, amina. Amen.
Kwa kumalizia niseme kwamba haya mambo, ndugu yangu mpendwa unayesikiliza, unaweza ukayahisi kwamba ni mambo madogo au ukayachukulia kwamba ni mambo hayana maana, mimi nianze kumshikashika mwanamke.
Amen.
Sisi hatujafundishwa hivyo kwenye ukoo wetu ama kwenye familia au kwenye kabila, wanaume hawako hivyo. Na kuna namna nyingi ambayo mfumo wa dunia umebadilisha uhalisia wa kile ambacho Mungu alikuwa anakitaka. Upendo ni Mungu, na Mungu anajidhihirisha. Mungu anajidhihirisha kwa mambo anayotufanyia. Kwa hiyo upendo unahusisha kufanya.
Ukiona kuna kitu kinakufanya kukuzuia kufanya kitu kwa mwenzio, unajua kuna namna hakujakaa sawa kwako wewe na Mungu ambaye ndio chanzo cha huo upendo. Unaanza kujiengua, unaanza kujitoa, unaanza kujificha, kufanya kitu kwa vificho au kufanya kwa kutokutaka kushirikisha. Vyote vinakuwa vinaashiria kuna mushkil, kuna kitu hakijakaa sawa ambacho ukirudi kwa Mungu kwa kumaanisha, Mungu anakusaidia kwa sababu yeye ndio huo upendo, ndiye anayefanya ndani yetu. Neno la Mungu linasema kutaka na kutenda kwetu ni yeye ndio anayetenda ndani yetu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake jema. Kwa Mungu akitaka audhihirishe upendo wake kwangu mimi Marian, atamwingia Alfaxad mume wangu, alafu atamfanya Alfaxad mpende Marian, kwa sababu kuna watu nataka niwazalishe hapa duniani wa aina fulani watakao nifanyia kitu fulani. Kwa ule msukumo wa yeye kunipenda mimi ni Mungu ndio anayefanya ndani yake. Kwa hiyo Mungu akianza kumsukuma kufanya ndani yake, ataanza kumfanya afanye zile tabia za upendo. Kwa zile tabia za upendo zikikosa, unaanza kujiuliza huyu mtu lazima kuna namna mahusiano yake yeye na Mungu hayajakaa vizuri. Yeah. Kwa hiyo kitu kikubwa cha muhimu sana kwenye upendo kwa wanaume ni mahusiano yao na Mungu, ambaye ndio asili ya upendo. Ule upendo ukiingia ndani wala hautamfundisha vitu vingi. Mungu mwenyewe atakuwa akimfanya avifanye. Amina. Asante sana ndugu watazamaji wetu, Mungu awabariki sana. Unapoendelea kujifunza, endelea kutoa moyo wako na akili yako kwa juhudi na kwa kudhamiria, na Mungu atayatumia maarifa haya kuziponya na kuziimarisha ndoa zetu. Mungu akubariki sana mpaka kipindi kingine kijacho tutakapoungana na wewe kwenye kipindi chetu maalum cha Table Talk kutoka hapa HOEM Heaven on Earth Ministry Kinyerezi. Mungu Tabata Kinyerezi. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Asante sana mtumishi. Mungu akubariki sana.